بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي شرع الشرائع فاستبانت الطرق، وفتح أبواب الفقه فاهتدى به من صدق، وأقام ميزان الأحكام فانتظمت به مصالح الخلق. أحمده سبحانه حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة موقن بها نجا وارتقى، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المصطفى، صلى الله عليه وعلى آله الأطهار وصحابته الأخيار ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nruzaza egemani katika darsi yitu ya leo chinamnomba mujitu kichibarsha chintu takichimfosi na kishfanyasi kumanfaata ka chintu chasi shitakubarato ambo chibareto na kichizidiga ilmu ina manfaa na amali sura ndiye mujitu hutawo jabu iyo hutawalo innahu waliyu dhalika na uqadiru iuke. Basi baadi hii ni darsi katika darsi ziqaririla kingiloa katika fiqhi, mnango wa fiqhi hingiloa kaapa katika fiqhi ya Waislamu, ama mnango wa kingiloa katika ilmu ya fiqhi nafsi. Na muqarrar iye ni katika chintu sa kubarata manzo tasa muntu kubarata fiqhi humsaida muntu kwa nakfahama maana iyo maksudi iyo ya fiqhi nafsi, iyo masala za fiqhi na masala za sharia zishikameno na stendo za wantu mukallafina. Mukallaf ni muntu aqili nako ni balighi, lakini husuliwa kwa introduction muntu tasasomeshwa fiqhi, na hii nafsia ni introduction iyo almadkhal. Basi hashfanyi ndre fanya introduction nyingi hapa si, lakini shitakudhukura ahdafu ya ilmu hii. Iso ilmu khasa ni mnango tu, mnango uwa amina khimbarsho ahdafu zininiyo isa ahdafu zi shitakinonya hapa mbele kumanganyizo information hizi ifanyiza Madina adiktor uni sheikhi afanyizo adiktor maana ya Amir Bahjat katika maktaba ya nruwe hapo huvila Muhammad Fida Bahjat ifanyiza katika fiqh tadrib maana wal istifsarat ya Madina. Na sheikh huyu ndiye sheikh wa misomo kake fiqh ya Hanbali na zintu zingine katika Madina muda wa ambako hapo ni moi katika ao mujiru na hafidha isa shtakudhuka ahdafu za sishtakpitiwa leo. Okay, ahdafu ni niyo ni omuntu na kuparato ilmu kakwaye na kufahama maana ya fiqhi na fadhila ze na hukumu ya kubaratoa hiyo fiqhi. Ya pili ni kakwaye inamingira hima kubarata fiqhi. Ya tatu ni kwaye kiwa marhala ambo stage za tarikhi za ilmu alfiqhi yao ipisigo ini tatu. Yani ni kwa omuntu nakuza ilmu nakuza maimamu wa fiqhi kwa kuza kwaye na kuitarifa fadhila zao na kuza juhudi zao watigo. Ya tano ni kwa kwaye fahama farqi katika madrasa hizi za fiqhi. Hadaf ya sita ni kwa na kiwa maana ya tamadhhub na hukumu ye na kulawanganya tamadhhub iyo irebela na tamadhhub iyo hujuzo. Nanranike hapa shitakubaratani shitakubarata taarifu ya ilmu ya fiqhi ka lugha na ka sharia na ka istilahi na fadhila za fiqhi na hukumu ya kubaratoke na stage zao ipisigo marhala hodoa ambo stage kachimini sisi na kila stage shitakiwa zintu khasa ziko katike na chintu mape mane maalimu hodoa ni zintu alamaze shitakubarato shitakanza maana manzo yo stage wakati sharia ishfanywa hapo chiwakoa wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati oyo shitakubarata hiyo marhala hiyo ni stage nayo. Chimaliza stage nyingine shitakuangalia zamani za masahaba fiqhi waikoi ni sahaba gani waikufaqihi chiwa zaidi. Numa shitakuangalia madrasa za fiqhi katika zamani za tabiina ziko madhhabu gani. Baada hapo shitakubarata kila madhhabu katika madhhabu manne ishtakiwa taarifu yake, ishtakiwa imamu wa madhhabu oyo iyo na nasabu yake na tarikhi na ibada ya ishfanyo na ilmu yaye wanayo.
Na stage kila madhhabu ipise stage hata uchi wakoa shitakuangala stage hizo, na katika mafaqihi wa madhhabu kila stage shitakuwa iwa hata sichangala madhhabu ya Shafi'i stage ya kanda kwa Imam Shafi'i, Al-Muzani wako wanafunzi we, chendroambe kwa Imam Al-Ghazali, chendroambe zaidi wako wengine mpaka ikomeka Imam Nawawi, Rafi'i, numa ikomeka Ibn Hajar Al-Haytami, Ar-Ramli na wengine, yani ni wingi wako katika madhhabu, kila madhhabu. Na jawabu ingine ni kwa muntu ntasaye kingira iyo kusoma chintu lazima kambilwa zintu zaye kumtira motivation katika ilmu hiyo. Isa baadhi ya watu henda kubarata fiqhi naye kalbini kake ntanayo qanaa na fiqhi, henda kwa watu wamtire mikodhi wambie mijiwa ya fiqhi na dalili khairi rasha Qur'an na sunna rasha iye ni ziwo tu za fiqhi, ni rai za wabli, ni wantu tu, hum rijalun wa nahnu rijalun. Huwa wantu wengine hingia katika fiqhi nao fikra yao ni hiyo, kwa hizi ni kodi za wantu khairi na mira Qur'ani na sunna. Muntu chinga namna hiyo khadiri kufahama chintu takwa mzima be yeba tanakhsule chintu cha kusoma, lakini husula muntu kufikira mbele. Sheikh atanambia ati katika jamia Madina hapo moi katika wanafunzi hadire mitaktara chiwo ichi cha Zad al-Mustaqni', maana chiwo cha madhhabu ya Hanbali, hadire peji zote zina dalili mitakizatura ambo takizipiga alama, takizipiga alama, spendi kuhafidha chuo cha Hanbali mitakuhafidha, lakini takuhafidha zino dalili tu hizo zinazo takupiga kalamu alama. Sheikh hadire maana huyu ingio kalamna ili takufika moya takadru fahama ambo takubarata, lakini si usulakie bakakuwa hii fiqhi mashekhi mudawa chaandiko ntaku shekhi andishio chintu katika fiqhi katika maimamu waneve na wengine waandishio chintu kara yao nafsi yao. Kila mudae chaandiko kila masala andishie kakwayo wanao qanaa na iwe no dalili, fanyize ijtihadi chintu cha iwe no dalili andishie, lakini takaandika rai mahdh na haimaanishi kwa wote kwa maana ni saha kwa kila chintu. Isa almuhimu haimaanishi kwa kwao ni musib kila madhhabu kila masala ni musib. Wao ni watu wanadamu mujina warehemu na wajaza khairi, zimo masala maana ye sawab, zimo masala yao wagafiwa, lakini wo mudawa chaandiko ntakandika kahasti kugafa, bal ni chintu chao wapetu dalili. Isa iyo dirasa ya sisi kinga lamna ilo kinga na qanaa kakwasi au mashekhe waandishire nawo wanaudalili zao ukadira kusiba ukadira kukafa na kiwa kakwayo madhhabu hizi mdawaza ndishila kakwayo ni woreko ambo imtidadun ni imtidadi ya madrasa ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, maana fiqh ya Mtume numa yenze fiqh ya masahaba baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kufa, na ntaku masala illa maana iwa kila dalili ya sharia chana kwa natija lazima kwa sababu kila madhhab maana musawabu na khata haitasawari alimu na mtu mujitu na imamu kama imamu wa dini kwa aina kukoza katika sharia, maana harfu moja wala kilima moja ila ka hoja na dalili wazihi. Isa hiyo ni lamna ilo chimaliza husulwa mtu kufahama mudaina kusomo jabu izi mudasish takodo katika darasa hii kufahama hizo farqi za zindu zote na marhala zote stakpitira zote za madhhabu apisunranike, na baada hapo shtakodhega daraja ya fiqhi komego leo dunia yetu ya leo mahala fiqhi komego shtakodhega hiyo nayo fiqhi malawi komego leo. Chimaliza isa shtakiingia ndani na shtakodhega ahlu rai maanaye na ahlu hadithi na ahlu dhahiri na madrasatul aqliya farqi yao shtakodhega, na shtakodhega sababu za ikhtilafu, shtakodhego sababu za ikhtilafu muda mashekhi ukharifana kakhsani. Isa chanze hiyo fiqhi chanze